Ibada ambazo zinatakikana zifanywe ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Taban, nimegusia juzi dua iliyopokewa kutoka kwa al-Imamu Sadiq na al-Imamu al-Kadhim salawatullahi wa salamuhu alayhima, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ambayo maimamu wanasema dua hii ni sunna, inatakikana isomwe min awwalihi ila akhirihi, kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani. Ni dua ndogo tu, mwanzo mwanzo wa vitabu vya dua utaipata ikianza Allahumma rzuqni hajja baitika alharam fi ami hadha wa fi kulli am ma abqaitani fi yusrin minka wa afiya. Ni dua ndogo, lakini unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mungu, naomba uniruzuku nipate taufiki ya kuhiji nyumba yako tukufu mwaka wangu huu na kila mwaka. Yani hija ni lazima mara moja, lakini ni jambo kubwa shekhe kwenda kuhiji kila mwaka, ni jambo kubwa, sio jambo jepesi. Kwa hiyo tuligusie dua ya kwanza. Dua ya pili ni dua ambayo inaombwa baada ya kila swala ya fardhi. Ya Aliyu, ya Azim, ya Ghafuru, ya Rahim, anta rabbul azim alladhi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, ewe Mwenyezi Mungu mkubwa, ewe mwenye kusamehe, ewe mwenye huruma, ewe Bwana mkubwa ambaye hufanani na kitu chochote, na wewe unasikia na unaona. Ni dua fupi nzuri, na tumehimizwa tuisome baada ya kila swala. Dua nyingine ya tatu ni dua ambayo ameipokea mwanawachuoni mkubwa Al-Kaf'ami kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Misbah. Ni kitabu cha dua ambapo hata Sheikh Abbas Al-Qummi amenakili huko baadhi ya dua, kinaitwa Al-Baladul Amin. Kwenye kitabu hiki Sheikh Al-Kaf'ami amenakili hadithi kutoka, anasema kwamba amepokea Shahidul Awwal au Shahidu Thani kwenye kitabu chake kinaitwa Al-Majmu'a. Anapokea hadithi kutoka kwa Mtume, anasema man daa bihadha ad-du'a fi Ramadana ba'da kulli faridatin ghafara Allahu lahu dhunubahu ila yaumi al-qiyama. Allahu akbar. Yoyote mwenye kuomba dua hii baada ya kila swala ya fardhi, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake mpaka siku ya Kiyama. Dua gani? Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur, Mungu tia furaha kwa watu wote walioko makaburini, ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, ambao tulikuwa nao tu hapa mwaka jana, mwaka juzi, lakini leo hawapo, watu tuliokuwa tunawapenda waliotangulia mbele za haki. Ya Rabbi, tia furaha kwao. Adkhil ala ahli alquburi surur, tia furaha kwenye makaburi yao. Dua hii unapoisoma baada ya kila swala ya fardhi, ghafara Allahu lahu dhunuba ila yaumil qiyama, Mungu humsamehe mtu huyo madhambi yake mpaka siku ya Kiyama. Dua ya nne ameipokea mwanawachuoni mkubwa Ayatullah fil alamin Asheikh al-Kulaini. Wama adraka man huwa Sheikh al-Kulaini. Sheikh al-Kulaini anapokea hadithi kutoka kwa Abu Basir, kutoka kwa al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasema mwenyewe al-Imamu Sadiq, kana yad'u bihadha ad-du'ai fi shahri Ramadan, alikuwa hii dua akiiomba katika mwezi wa Ramadhan. Allahumma inni bika wa minka atlubu hajati, Waman talaba hajatan ila nnas fa inni la atlubu hajati illa mink wahdaka la sharika lak. Ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi niko kwako wewe, hakika mimi nakuja kwako, natoka kwako. Mungu nakuomba haja yangu, na ya Rabbi, yoyote mwenye kuomba haja kwa watu huwa anakosea, ama mimi siombi haja isipokuwa kwako wewe mmoja ambaye huna mshirika. Dua inakwenda mpaka mwenyewe imamu anafikia mahala anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa antaj'ala li fi ami hadha ila baitika alharami sabila hijjatan mabruratan mutaqabbalatan zakiyatan khalisatan. Mungu nakuomba mwaka wangu huu unipe taufiki nikafanya ibada ya hija Makka, hija iliyokuwa ya kheri, yenye kukubaliwa, iliyokuwa safi, iliyokuwa ya ikhlasi kwa ajili yako wewe. Alafu anamuomba Mungu, anamwambiaje? Anamwambia wa as'aluka an taj'ala wafati katlan fi sabilik tahta rayati nabiyika ma'a awliyaik, na nakuomba ufanye kifo changu, sababu ya kifo changu ni uwawe katika kutetea dini ya Mungu chini ya bendera ya mtume wako pamoja na maimamu wako, maa auliyaik. Allahu akbar. Dua ya mwisho ni dua Allahumma rabba shahri Ramadan alladhi anzalta fihi alquran waftaradta ala ibadika fihi siyam. Dua hii yoyote mwenye kuisoma, ghufirat lahu dhunubu 40 sana, anasamehewa madhambi ya miaka 40. Allahumma rabba shahri Ramadan alladhi anzalta fihi alquran. Dua fupi lakini maneno mazito na maneno makubwa. Walhamdulillahi rabbil alamin.